Vita vya Uganda Tanzania vinavyojulikana nchini Tanzania kama vita vya Kagera na nchini Uganda kama vita vya ukombozi vilihusisha Uganda na Tanzania kati ya Oktoba 1978 hadi Juni 1979. Matokeo yake yalikuwa kutimuliwa kwa Idd Amin Dada madarakani Juni 1979, ambapo vita viliisha. Ninakupakulia kumbukumbu za chanzo na matokeo ya vita hiyo. Leo katika makala haya tunaangazia jinsi Idd Amin Dada alivyotoroka kutoka Uganda baada ya majeshi ya Tanzania kuuteka mji wa Kampala. Wanajeshi wa Tanzania walipoingia Uganda na vita kupamba moto, Idd Amin Dada aliahidi kuwafurusha ama kufariki akiwa mstari wa mbele, lakini kusema ni rahisi kuliko kutenda. Wakati jeshi la Tanzania lilianza mashambulizi ya kuuteka mji wa Entebbe, Idd Amin alikuwa Ikulu. Hakulinda mpaka mwisho ikulu yake. Baada ya makombora yalipotua kwenye viwanja vya ikulu, alipanda helikopta ya jeshi na kutimkia Kampala. Kampala nayo iliangukia mikononi mwa jeshi la Tanzania na washirika wake. Idd Amin alikimbia tena. Safari hii alitumia mwanya aliopewa na Muammar Gaddafi. Mwalimu hakutaka kuwashambulia askari wa Libya baada ya wengi wao kuuawa Entebbe kufuatia kushindwa vibaya katika vita ya Lukaya. Sehemu ya vikosi vya jeshi la Uganda viliripotiwa kuhimiza Amin aondoke madarakani. Alikataa kwa hasira na akasema, ikiwa hamtaki kupigana, nitafanya mwenyewe. Kwa hivyo alimfuta kazi mkuu wa majeshi Yusuf Gonou. Walakini Idd Amin alilazimika kukimbia mji mkuu wa Uganda kwa helikopta mnamo tarehe 11 Aprili mwaka 1979 wakati Kampala ilipotekwa. Baada ya jaribio la muda mfupi la kukusanya wanajeshi waliobaki wa Uganda mashariki mwa Uganda, ambapo inasemekana Idd Amin alitangaza jiji la Jinja kuwa mji mkuu mpya wa nchi yake, alikimbia uhamishoni. Siku mji mkuu wa Uganda ulipoangukia mikononi mwa jeshi la Tanzania, Idd Amin alitoroka kwa mara ya kwanza kwenda Libya, ambapo alikaa hadi mwaka 1980 na mwishowe alikwenda Saudi Arabia, ambapo familia ya kifalme ya Saudia ilimruhusu kuishi na kumlipa ruzuku kubwa ili kumzuia asijiunge na siasa. Idd Amin aliishi kwa miaka kadhaa kwenye ghorofa mbili za juu ya hoteli ya Novotel kwenye barabara ya Palestina huko Jeddah. Brian Baron, ambaye aliripotia BBC wakati wa vita vya Uganda na Tanzania na kama mwandishi mkuu wa Afrika, pamoja na mpiga picha Muhammad Aman, walifaulu mpaka kumpata Idd Amin mnamo mwaka 1980 na kuwapa mahojiano ya kwanza naye tangu aondolewe madarakani. Akiwa uhamishoni, Idd Amin alifadhili mabaki ya jeshi lake ambalo lilipigana katika vita ya kichakani nchini Uganda. Ingawa aliendelea kuwa mtu wa kutatanisha, baadhi ya wafuasi wake wa zamani na vile vikundi kadhaa vya waasi viliendelea kupigana kwa jina lake kwa miongo kadhaa, na mara kwa mara walitetea apewe msamaha na hata kurudishwa kwake kwa urais wa Uganda. Wakati wa mahojiano aliyatoa akiwa uhamishoni huko Saudi Arabia, Idd Amin Dada alishikilia kuwa Uganda itamuhitaji na kamwe hakuonyesha kujuta kwa hali ya kikatili ya utawala wake. Mnamo mwaka 1989, Idd Amin Dada aliondoka uhamishoni bila idhini ya serikali ya Saudi Arabia na kusafiri kwa ndege pamoja na mmoja wa wanawe kwenda Zaire. Huko alikusudia kukusanya jeshi la waasi kuiteka tena Uganda ambayo ilikuwa imezongwa na vita vingine vya wenyewe kwa wenyewe wakati huo. Watu wengine wa familia yake walibaki Jeddah licha ya kutumia pasipoti ya uongo ya Zaire. Idd Amin alitambuliwa kwa urahisi alipofika na Air Zaire katika uwanja wa ndege wa Ndjili na kukamatwa mara moja na vikosi vya usalama vya Zaire. Serikali ya Zaire ilichukulia vibaya kuwasili kwa Idd Amin na kujaribu kumfukuza nchini humo. Mwanzoni kabisa, Saudi Arabia ilikataa kumruhusu arudi, kwani serikali yake ilikerwa sawa kwamba alitumia vibaya ukarimu wao kwa kuondoka bila ruhusa. Serikali ya Zaire haikutaka kumrudisha Idd Amin nchini Uganda, ambapo rais huyo wa zamani alikabiliwa na mashtaka ya mauaji wala kumweka Zaire, na hivyo kudhoofisha uhusiano wa nchi hiyo ya kitaifa. Hapo awali alifukuzwa kwenda Senegal, ambapo alipaswa kupelekwa Saudi Arabia, Lakini serikali ya Senegal ilimrudisha Zaire wakati Saudi Arabia ilipomnyima Idi Amin visa. Kufuatia kuingilia kati kwa mfalme wa Morocco Hassan wa pili, mwishowe uongozi wa Saudi Arabia ulimruhusu Idi Amin arudi. Kwa kurudi, Idi Amin alilazimika kuahidi kutoshiriki tena katika shughuli zozote za kisiasa au za kijeshi na kutoa mahojiano. Kwa hivyo alitumia muda wake uliosalia kwa njia ya utulivu huko Saudi Arabia. Katika miaka ya mwisho ya maisha yake, Idi Amin aliripotiwa kula lishe ya matunda. Chakula chake cha kila siku kilisheheni machungwa mengi, hatua iliyomfanya kupewa jina la utani wa Dr. Jaffa miongoni mwa raia wa Saudi Arabia. Mnamo Julai 19 mwaka 2003, mke wa nne wa Idi Amin, Nalongo Madina, aliripoti kwamba Idi Amin alikuwa katika hali ya kukosa fahamu na alikaribia kufariki katika hospitali ya wataalamu wa King Faisal na kituo cha utafiti huko Jeddah, Saudi Arabia, kutokana na kufeli kwa figo. Alimsihi rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amruhusu arudi Uganda kwa kipindi kilichosalia cha maisha yake. Museveni alijibu kwamba Idi Amin lazima ajibu dhambi zake wakati atakaporejeshwa. Familia ya Idi Amin mwishowe iliamua kuzima mashine zilizokuwa zikimsaidia kupumua, na Idi Amin Dada alifariki katika hospitali ya Jeddah mnamo tarehe 16 Agosti mwaka 2003. Alizikwa katika makaburi ya Ruwais huko Jeddah katika kaburi la kawaida bila shughuli kubwa zinazoambatana na hafla kama za marais wa zamani. Baada ya kifo cha Idi Amin, David Owen alifichua kwamba wakati wa kipindi chake cha uwaziri wa mambo ya nje wa Uingereza wa mwaka 1977 alikuwa amependekeza Idi Amin auawe. Aliutetea mpango wake huo akisema, "Sioni aibu, nilizingatia chaguo hilo kwa sababu utawala wake upo katika kiwango cha Pol Pot kama moja ya serikali mbaya za Kiafrika." Vita ya Kagera vilikuwa na mgogoro muhimu ya kijeshi ulioanzia kati ya Tanzania na Uganda kuanzia Oktoba 1 mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Vita hivi vilikuwa na athari kubwa kwa pande zote mbili na yaliweka wazi mambo kadhaa muhimu. Vita vilisababisha uharibifu mkubwa katika mkoa wa Kagera pamoja na majeruhi na vifo vya raia. Miundombinu iliharibiwa na jamii ilikumbwa na madhara makubwa, ikiwemo kukamatwa kwa watu na kupoteza mali. Vita vilileta machungu makubwa kwa raia wa Kagera na wananchi wa Uganda kwa ujumla. Hali hii inasisitiza umuhimu wa kulinda haki za binadamu na kuzingatia athari za kijamii katika migogoro. Tanzania ilitumia mikakati ya kijeshi kwa ufanisi na kujenga ushirikiano wa nchi rafiki katika kupambana na uvamizi wa Uganda. Hii ilionyesha jinsi mikakati ya kijeshi ilivyoweza kuathiri matokeo ya vita. Baada ya vita, mchakato wa kidiplomasia ulisaidia kurejesha amani na kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Ushirikiano wa kimataifa ulisaidia katika kurekebisha hali ya kisiasa na kiuchumi nchini Uganda. Rais Nyerere alionyesha uongozi thabiti na busara katika kukabiliana na uvamizi. Uongozi wake ulisaidia kuhakikisha kwamba nchi ilipata mshikamano na mshindi katika vita na kwamba amani ilirejea kwa haraka. Msaada wa kimataifa ulikuwa ni muhimu katika mchakato wa kurejesha utulivu na maendeleo. Hii ilisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa na msaada katika kutatua migogoro ya kijeshi. Vita vya Kagera vilileta mafunzo muhimu kuhusu mikakati ya kijeshi, usimamizi wa vita na umuhimu wa kidiplomasia katika kutatua migogoro. Kujenga ushirikiano wa kimataifa na kutumia mbinu za kidiplomasia ni muhimu katika kupunguza migogoro na kudumisha amani. Vita vilionyesha jinsi migogoro inavyoweza kuathiri uchumi wa nchi. Kurejesha hali ya uchumi baada ya vita inahitaji uwekezaji mkubwa katika miundombinu na huduma za kijamii. Kwa ujumla, vita ya Kagera vilikuwa sehemu muhimu ya historia ya kijeshi na kisiasa katika kanda hiyo. Ilileta mabadiliko makubwa katika hali ya usalama na uhusiano wa kimataifa na yalihitaji hatua madhubuti za kijeshi na za kidiplomasia katika kutatua migogoro. Mafunzo kutoka kwa vita hivi yanaendelea kuwa muhimu katika kuelewa jinsi ya kushughulikia migogoro ya kijeshi na kujenga amani na ustawi katika jamii. Jina langu ni Michael wa Emmanuel. Usiache kufuatilia makala zinazozidi kuendelea hapa hapa Ndani ya Dems International Star. Bye bye, mpaka baadaye.